Mtazamaji, maswali ni mengi sana kuhusiana na swala hili zima la utafiti na kura za maoni ambazo zinajitokeza, haswa zile za kisiasa, kwa sababu kuna tafiti nyingi kuhusiana na maudhui mbalimbali, lakini linapokuja swala hili la kisiasa, bila shaka maoni ni mengi. Wakenya wanajiuliza kwa nini tuamini kura hizi za maoni? Wengine wanajiuliza hawa ambao wanafanya utafiti huu wanatoa pesa zao wapi? Kuna uwezekano upi au wa kiasi gani kwa kura hizi za maoni kuborongwa kwa ajili ya kufikia malengo fulani? Yote haya tutakuwa tunayadadavua hapa ndani ya NTV Sasa. Kwa upande mmoja ninaye mtafiti wa muda mrefu sana sana kutoka taasisi ya Infotrack, ndugu Wanyingo Jovin, karibu sana na ni fahari kubwa kuwa nawe.
Asante. Asante sana.
Pamoja naye ninaye Profesa Hezron Mogambi, mtaalamu na mchambuzi wa masuala ya sera na uongozi. Asante sana kwa kufika.
Nashukuru, nashukuru.
Lakini vile vile tunaye mtafiti mkuu wa taasisi ya TIFA Tom Wolf ambaye anajiunga nasi kupitia njia ya satellite. Na nitaanza tu na wewe Tom, jana umetoa takwimu ambazo zinaonyesha mazingira tofauti kabisa, na watu wamesema kwamba pengine ilikuwa ni mapema sana kutoa utafiti huo au kufanya utafiti huo na kutoa matokeo yake. Pengine ungesubiri kidogo kabla au baada ya siku chache baada ya wagombea wenza kuteuliwa, ungesubiri kidogo angaa kivumbi kitue chini, alafu uweze kupata maoni ambayo yana mashiko zaidi. Tom, sijui kama unanisikia kwa upande huo.
Nakusikia, uko mbali kidogo, lakini unasikika.
Wewe unasikika vizuri sana. Nauliza, baadhi ya Wakenya wanasema pengine utafiti ambao matokeo yake uliyatoa jana, ungesubiri kidogo lile joto na vumbi la kuteua wagombea wenza litulie, ungeweza kupata hisia pengine ambazo zinaakisi ukweli zaidi. Unaona kama uliwahi kufanya utafiti huo?
Sorry, sikusikii vizuri. Kama niliwahi kufanya nini?
Kama uliharakisha zaidi kufanya utafiti ambao umetoa matokeo yake jana, labda ungesubiri kidogo joto na vumbi lile la kuteua wagombea wenza litulie ili upate maoni ambayo yanakaribiana na ukweli zaidi.
Sasa kunywa chai leo sio kukataa kunywa chai tena kesho ama kesho kutwa. Tulikuwa tunataka kupiga foto ya maoni yaliyokuwa mara moja baada ya haya matangazo upande wa DP William Ruto na alikuwa Waziri Mkuu Raila Odinga. Lakini hii sio kusema hatutafanya tena wiki ijayo ama pengine kampuni nyingine itafanya, lakini kama nilikuwa nasema, tulikuwa nataka kupata mfano wa kwanza kiwango cha kujua, kuelewa, kupata hiyo habari ni nani ametangazwa kuwa mgombea mwenza upande moja na upande mwingine. Hiyo ilikuwa swali moja muhimu katika utafiti huu. Alafu kuuliza tena hii kura za maoni kuhusika na uchaguzi wa rais, lakini sioni kama kuna makosa yoyote kufanya hiyo utafiti haraka kama haitakuwa utafiti wetu wa mwisho. Mpaka sasa zaidi ya siku 80 tena mpaka uchaguzi, ni nani analalamika?
Bila shaka ni maswali tu ambayo yanaibuka, lakini katika pumzi hiyo hiyo Tom, wasiwasi upo kwamba wakati mwingine nyinyi watafiti huwa mnatoa maswali ambayo ni elekezi, kwa maana kwamba ni leading questions, ambapo mnakuwa mkifahamu kwamba maswali ya aina hii yataelekeza kwa matokeo fulani.
Sasa wewe nipe mfano wa vile unasema, yani maswali yenye upendeleo, sababu mimi sioni kuna upendeleo wowote katika maswali yetu. Kuuliza kwa mfano, je, umepata kusikia nani ametajwa jana au juzi upande wa Ruto, upande wa Raila kuwa mgombea mwenza? Sasa hii sio leading question, ni kuuliza mtu kama unajua kama Mogadishu iko katika nchi gani. Hiyo si leading question.
Asante.
Au hata kuuliza ikiwa kuna uchaguzi wa rais leo ungempata nani kura.
Aha.
Hiyo sio leading question. Hii iko tofauti na kusema kama uchaguzi wa rais ni leo ungempatia Salim Swaleh kura. Hiyo ndio ni leading question, lakini bila kutaja majina hakuna leading question au maswali yenye upendeleo.
Aha. Kuna uwezekano wa kiasi gani Tom kwamba tafiti hizi na kura hizi za maoni zinaweza zikatumika vibaya kwa ajili ya kupotosha fikra na kupotosha ule mtazamo na mkondo wa kisiasa? Kuna uwezekano wa kiasi gani labda?
Sasa kutumika vibaya namna gani?
Kama wewe unaendesha gari kwa barabara na kuna roadblock, police wameweka chuma kusimamisha magari, sijui wanachunguza nini, license nini. Sasa hii
Sizungumzii sana utafiti wako kama TIFA, lakini kiujumla kuna uwezekano wakati wowote ule pengine wanasiasa hata wakatumia vibaya taasisi za utafiti kwa ajili ya kupotosha fikra. Inawezekana?
well, mimi okay, labda mimi ni mtoto mjinga katika hiyo kazi, lakini nimefanya sasa karibu miaka 2 na sijapata mfano moja vile unakuwa unasema. Watu wengine siwezi kusema, lakini upande wangu na wale nilikuwa nafanya hiyo pamoja, sijaona mambo kama haya.
Tom, wakati unafanya utafiti wako na unatayarisha matokeo ya utafiti, kwa nini Wakenya waamini matokeo ya utafiti wako?
Kwa nini Wakenya what? Vipi?
Kwa nini waamini matokeo kama hayo?
Sasa wewe niambie ni nani haamini? Nikutane naye kwa chai, alafu mimi nitamshawishi bila shaka. Pengine kuna watu wengi hawajafahamu jinsi utafiti kama huo inafanyika. Ni science na tena si kitu rahisi, lakini kama wewe, kama bahati mbaya, na si ati nakutakia ubaya wowote, lakini ukienda kwa daktari na daktari akikupima sijui moyo sijui nini, alafu akikueleza ati wewe uko na ugonjwa kitu fulani, pengine utakataa kuamini kwa sababu kitu ambacho kinakukasirisha au kinakuhuzunisha si rahisi kwa mtu kukubali ati haya ni mambo ya kweli.
Naam.
Lakini mpaka tufanyie yani mkutano pengine pamoja na chai na mahamri, mimi nitaongea na wale ambao hawatu kuridhika na utafiti wetu, alafu nitafanya juu chini mimi kuwashawishi ati hakuna makosa katika utafiti.
Aha. Bila shaka utafiti wakati mwingi unazingatia siasa, manake nataka nikupe fursa, manake umeniambia una mkutano mwingine punde kwenye dakika zingine 5 hivi, nikuruhusu uelekee katika mkutano wako.
Yeah. Asante, lakini kuna kitu kimoja nilikuwa nataka kuongeza.
Lakini kabla ndio.
Yani hakuna utafiti wowote ambao ni kikamilifu 100%.
Ndio.
Lazima kutakuwa na mashimo kidogo hapo na pale. Kwa mfano sisi tulifanya utafiti huu kwa kupigia watu simu kwa mobile zao. Hiyo sio kusema kila mpiga kura au kila mtu Kenya ambaye amesajiliwa kupiga kura yuko na simu yake au tuko na namba za simu yao. Tunapata mfano tu. Hiyo ndio sababu tunasema, tukisema watu 50% wametujibu kivyo vyote, inaweza kuwa labda 52% au 47, 48%. Maana kuna sehemu ambapo katikati hatuwezi kusema yani kwa hakika 100% kwa mia, lakini hata hivyo tuna hakika na msimamo wetu ati utafiti kama huu huleta mfano wa ukweli. Hata kama wewe ulikuwa unaniuliza mbeleni, labda matokeo yamekuwa hivyo, pengine kesho, kesho kutwa yatabadilika. Hiyo ndio sababu mimi naunga mkono kampuni yoyote au taasisi yoyote ambao wanafanya utafiti, hata tungepata kila siku, lakini kila utafiti unataka gharama. Si kitu kufanya rahisi, kupigia watu au kupeleka watu mashinani kuhoji watu uso kwa uso. Kwa hivyo tukipata mara mbili kwa mwezi, mara tatu ni afadhali kuliko mara moja kwa mwaka. Kwa hivyo mimi nataka kuunga mkono kampuni yoyote, taasisi yoyote, hata ya media kutuwezesha sisi tufanye hiyo kazi, sababu kama tumeona katika wiki 3 iliyopita naibu wa rais Bwana Ruto alikuwa anaongoza Raila 7% na sasa yuko nyuma 4-5%. Kwa hivyo katika wakati huu kama tunaendelea kukaribia uchaguzi, mambo yaweze kubadilika siku baada ya siku. Kwa hivyo siwezi kusema tumeshafanya juzi, hatuna haja kufanya tena. La.
Na mwisho kabisa Tom, kabla sijakuachilia ukaondoka, unakuta wakati fulani kuna taasisi mbili tofauti, na ndugu yangu hapa Jomvin ambaye anatoka katika taasisi ya Infotrack.
Yeah.
Unakuta kwa mfano TIFA wanafanya utafiti wao, Infotrack wanafanya utafiti wao kuhusiana na maudhui sawa na wanafanya utafiti kwa wakati sawa, lakini matokeo yao wakati mwingine yanakuwa mbali mbali sana. Nini huwa kinachangia mazingira kama hayo?
Well, ni swali la maana mpaka tuchunguze kwa makini ni watu aina gani katika pembe gani na ngapi za Kenya zilikuwa katika huu mfano wa watu wahojiwa wote kwa jumla, kujua umri zao, jinsia zao, viwango vyao vya elimu, hata makabila zao. Maana ukifanya utafiti na kuna Mgiriama moja peke yake na utafiti mwingine iko na Wagiriama labda 300, kama Wagiriama watakuwa na maoni yao tofauti na watu wa makabila mengine, lazima haitaleta tofauti katika matokeo ya utafiti. Kwa hivyo mpaka tuchunguze tujua. Kuna insha mimi nilitunga juzi kwa gazeti moja ya mtandao yaitwa Ndovu, yani Elephant. Itachapishwa nafikiri Ijumaa. Nilikuwa najaribu kutafutisha matokeo ya juzi juzi kati ya Radio Africa, yani Star, Infotrack na sisi ya Tifa, kuwacha hiyo ya juzi kando, halafu ikichapishwa mimi nitakuletea jinsi ya kupata hiyo maandishi yangu, alafu utasoma, alafu utanipatia feedback yako, yani maoni yako vile nilikuwa najaribu kutafutisha hizo matokeo ya kampuni hizo tatu.
Asante sana, umesema hata mimi utanifanyia utafiti wa maoni.
Asante bwana, wakati wowote.
Asante sana.
Maswali yako mazuri sana tena magumu.
Asante, nimeshukuru sana Bwana Tom.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, huyo ni Tom Wolf ambaye yeye ndiye mtafiti mkuu katika taasisi ya utafiti ya TIFA akizungumza nasi.
Haya.
Tunataka tupate mapumziko mafupi, lakini nikirudi tutakuwa tunarudi hapa studioni mzima mzima. Nina ndugu Hezron Mogambi ambaye ni mhadhiri mwandamizi katika Chuo Kikuu cha Nairobi na vile vile yeye ni mfuatiliaji wa karibu na mchambuzi wa masuala ya sera na uongozi. Pamoja nasi tunazungumza na mtafiti mwandamizi vile vile Wanyingo Jovin ambaye anatoka katika taasisi ya utafiti ya Infotrack. Kwa usiondoke hapo ulipo, endelea kuzungumza nasi, leta maswali yako yote. Tukipata muda tutafungua line zetu za simu ili uweze kuuliza maswali yako mubashara kabisa kuhusiana na hizi tafiti na kura hizi za maoni za mara kwa mara. Usiende mbali. Dakika 31 zimekatika baada ya saa 6 mchana saa za Afrika Mashariki. Mpenzi mtazamaji, unaendelea kutazama NTV Sasa. Tunazungumzia masuala ya utafiti na kura za maoni kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2022, na katika jukwaa la swali la siku tunakuwekea swali letu hapo kwenye kiwambo chako. Tumekuuliza, unadhani kura za maoni huathiri vipi mkondo wa uchaguzi? Je, unadhani kura za maoni huathiri vipi mkondo wa uchaguzi? Unazungumza nasi kupitia majukwaa mbalimbali kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwenye Twitter, Facebook na vile vile kwenye hata Instagram @SalimSwale001, @NTV Sasa, @NTV Kenya, hashtag ni NTV Sasa. Na nitakuja kwako moja kwa moja ndugu Jovin. Kuna baadhi ya mambo ambayo ametoa maelezo ndugu Tom Wolf, lakini wacha nije nisikie kwa upande wa Infotrack. Kwa nini huwa tunajikuta katika mazingira ambayo wakati fulani mnatoa matokeo na haswa kipindi cha nyuma kabla ya sheria ile ya mwaka 2012, lakini ikifika siku ya siku unakuta yule ambaye alikuwa anaonekana kama anaburuza buruza mkia ndiye amekuja juu. Nini huwa kinatokea?
Asante sana. Wakati unapofanya kura ya maoni, hayo maoni sisi wenyewe hutoa zile tahadhari, disclaimer, ya kwamba yanaweza yabadilika. Mambo yanaweza badilika, ndiyo sasa zile matokeo ambayo yanatokelezea wakati watu wamepiga kura yasiwe kama zile ya kura ya maoni. Kwa sababu vitu nyingi tu hubadilika. Tuseme wagombea fulani wameona sehemu zile wako chini na wametia bidii katika hiyo sehemu. Sasa hawezi, ile siku sasa ina depend na zile uhamasisho ambayo imefanywa na baadhi ya mirengo ya wanasiasa, kuhamasisha tu baadhi ya watu watoke kwa wingi waende wapige kura, kwa sababu utaangalia katika hiyo sheria ambayo umetaja imepatia zile cutout. Hauwezi ukafanya utafiti tuseme kama siku 5 ama wiki moja. Niseme kama kampuni yetu ya Infotrack hatuwezi tukafanya utafiti wiki moja kabla uchaguzi mkuu.
Na wiki wanasiasa watakwambia siku moja tu ama muda tu ni sari moja inaweza ikakuja ikabadilisha maoni ya watu. Tuseme fulani alikuwa naunga mirengo fulani kwa wakati huu na kesho ni uchaguzi na amehama, unajua atakuwa amehama na watu wake. Sasa hivyo ndio hufanya pengine matokeo yasiwe yale ambayo tunayatoa, kwa sababu kuna zile tuseme kama kuna ile wakati tulikuwa tunafanya referendum, tulitoa maoni ambayo ilikuwa ya kisahihi. Hivyo kumaanisha kwamba yale matokeo ambayo tulikuwa tunatabiri ndio ikija ikawa wakati sasa tume ya uchaguzi ilitangaza matokeo ya kura ya maoni, kwa sababu ulikuwa unaona upande zote zilikuwa sawa, na pengine kuna upande haikutia bidii zaidi ili iweze ikapindua zile jedwali ambayo tulikuwa nayo.
Ndio. Aha. Prof, wengi wanajiuliza kuna umuhimu gani wa kufanya kura ya maoni? Kwa nini tu tusikae tukasubiri uchaguzi ukafanyika, atakayeshinda ashinde, atakayeshindwa akafunge virago akateukie mbele?
Nafikiri asante sana mwanzo kwa ni fahari yangu kila wakati kufika wakati huu.
Asante.
Nafikiri kura ya maoni kama anavyoeleza ndugu yangu ni muhimu. Kwanza kwa sababu inatupa taswira fulani wakati fulani maalum, kwamba wakati huu tunapozungumza kama ile ya ndugu Wolf jana, hii ndio taswira iliyopo kuhusiana na siasa ya Kenya. Tatizo lililopo kwamba ingawa hii ni sayansi na sayansi ina taratibu zake, na nafikiri wanaofanya kazi hii wanafanya kwa kufuata taratibu zilizopo.
Ndio.
Tatizo lililopo ni kwa wale ambao hawafuati taratibu za kisayansi zilizopo. Hawa nafikiri ndio ambao wanapaka tope wale ambao ni wataalam na wanafanya kazi hiyo kisayansi inavyopaswa. Kwa hiyo kuna umuhimu sana, lakini je, taratibu zilizowekwa kama sheria iliyowekwa inafuatwa? Ndio kwamba haifuatwi, kwa sababu utaona kwamba wakati mwingi kuna na kura za maoni ambazo zinatolewa, wakati mwingine hata hazitolewi kwenye runinga, lakini zinatoa na tunaziona kwenye mitandao ya kijamii, na watu wengi vijana na wengineo, hata sisi tuko kwenye mitandao hii. Kwa hiyo tukiona tunaanza kuwa na maoni au taswira tofauti kuhusiana na uhalisi uliopo, ambao kwa hakika data hiyo huwa imeborongwa kwa namna fulani, kwa sababu imelipiwa na wanasiasa fulani kulete taswira hiyo ya kuwapiga jeki kwamba wako mbele, na ukweli uliopo ni kwamba labda wako nyuma zaidi. Kwa hiyo tofauti iliyopo ni kwamba kuna sayansi ya kura ya maoni ambayo inafaa kufuata taratibu zilizopo na inafaa kutuonyesha kile kinachoendelea. Ni kama utafiti wowote ule kuhusiana na magonjwa, kuhusiana na masuala ya kijamii kwa kawaida. Lakini sasa tatizo la siasa ilivyo ni kwamba kuna uongo mwingi, kuna uborongaji mwingi, kuna data za uongo, na kwa sababu hiyo sasa zinatiliwa shaka, maana yake hakuna anayejua, je, hii ndio kweli au hii ndio uongo. Naam.
Wacha nikuulize tu swali la kizushi Prof.
Naam.
Wewe mwenyewe ni msomi, unaamini kura za maoni?
Ndio nimesema kwamba naamini kwa sababu ni sayansi. Lakini wale wanaoboronga ndio wanaoharibu kila kitu kilichopo.
Sasa ni vipi Mkenya ambaye anatutazama kule nje atajua kwamba hii ni data ambayo imefanywa kisayansi na inaweza ikaaminika, na kwamba kwa upande huu mwingine wa kushoto haya ni mambo tu yamepikwa na kusukwa?
Nafikiri swali unaloniuliza ni swali muhimu, lakini tukumbuke kwamba hata kwenye usomi au kwenye shule zetu wakati mwingine unasikia kuna wakati watu wanasema mitihani hii kaibiwa. Lakini mitihani kuibiwa haitilii shaka kwamba wanafunzi wetu wataendelea kuendelea shuleni na kwamba tutaamini matokeo yanayotoka, ingawa tunajua kwamba asilimia fulani ya matokeo hayo baadhi yao kuna wale ambao wamedanganya. Kwa hivyo tutaendelea kuamini, lakini kutilia shaka kwamba baadhi yao mpaka wakati ambapo tutashikilia sheria hiyo na utekelezaji wake uwepo, ndipo ambapo tutasema kwamba imeondolewa ile tashwishi ambayo tunayo ya wale ambao wanaboronga. Kwa mfano wa pili, sheria zetu tulio na tumekuwa hapa nawe na wachanganuzi wengine tukisema kwamba sheria ni msumeno, ipo, lakini mbona tunaona kwamba wakati mwingine sheria inawabeua wengine, inawasaidia wengine. Sheria za Kenya na katiba ipo, lakini tunasema kwamba mbona kesi hii imekaa miaka 10, mbona kesi hii imekaa miaka 20 na haki haijatendwa, lakini taasisi zipo.
Na hazionekani kwamba wakati mwingine tunasema hata wale ambao hawajakwenda skuli ya kusoma sheria zetu wanasema kwamba hii hata kama mimi sijasoma kidogo makosa.
Hii ni makosa.
Lakini unaona hakimu amesema kwamba hakuna makosa. Anakuambia kwamba kulingana na ushahidi uliotolewa, na si tatizo lake, tatizo lililopo ni kwa yule mchunguzi ambaye alileta utafiti huu ama alileta ushahidi hakulete vizuri, au kulikuwa hata na hongo kama hii tunayozungumzia kwenye data, akaboronga au kuharibu taratibu, ikamfanya yule hakimu kufanya nini? Kuchukua uamuzi ambao kidogo tunauona si mzuri. Kwa hiyo nafikiri ni taratibu zetu tuendelee, pamoja na kwamba tuna sheria sasa, tuendelee kuhakikisha kwamba inatekelezwa vizuri ili ile sayansi isiharibike machoni mwa watu wa kawaida.
Asante sana. Wacha nije kwako Jovin. Kimsingi na mimi nilikuwa katika sehemu jana nikanasa tu mazungumzo. Jamaa alikuja akauliza, umesikia bwana Tifa wametoa polls? Yule jamaa akasema, wamesemaje? Maana hivi vitu vya siasa tu hivyo. Kwa nini mnadhani watu wanaposikia kura za maoni wanakuwa na wanaliangalia swala hilo kwa jicho fulani la atiati na wakati mwingine hata dharau?
Swali nzuri Bwana Swaleh. Ukitazama nchi yetu, tuseme tuko karibu milioni 50. Na hata utafiti ambazo tunafanya kwa hakika zinakuwa ni watu wachache tu. Na sasa mtu akikuja na pengine hakushirikishwa maoni katika hayo maswala ama hajawahi shiriki katika utafiti wowote, atakuwa anasema siamini hayo maoni, na pengine tu ni ya upuzi tu ya kuchakachua maswala ya kisiasa hivi tu. Lakini siwezi nikayapuzia, na sisemi kwa sababu mimi ni miongoni ya watafiti ambao wanafanya hilo kila siku. Kusema hiyo ndio kazi tunayafanya kila siku. Na ni bora hasa nyinyi kama waandishi wa habari pia mnatafuta na kila mara mnatoa maoni, mnatafuta maoni ya watu. Na kuna tu baadhi ya watu watapusia kwa sababu pengine haielekei jinsi wanavyofikiria. Ndio maana unapata kila wakati kampuni lolote, na niseme kuna baadhi ya kampuni jinsi profesa amesema, kuna baadhi ya kampuni ambazo zinatoa lakini si za ukweli. Hata sisi tunashindwa, kwani wako katika hii utawala utaalam wa utafiti but hawajulikani.
Sasa nini kifanyike Jovin, kwa sababu Mkenya anachanganyikiwa kule nje, akisikia Infotrack anaona wametoa, akisikia Tifa anaona wametoa, zamani miaka hiyo wakati wa Synovate wametoa, na kuna hao wengine ambao unasema hawajulikani wametoa. Atajuaje bwana hizi data ni za kuaminika na hizi ni za kuborongwa?
Wacha niongee katika kampuni yetu. Wakati tunapotoa utafiti ama matokeo yoyote ya utafiti, huwa tunafuatilia zile taratibu ambazo zimewekwa ya kisayansi. Na kwa upeo tunaelezea watu hii utafiti tulifanya katika jinsi fulani. Kama ni za simu tunawaelezea. Kama ni zile moja kwa moja tulienda tukazungumza na watu katika makazi zao tunawaelezea. Kama kuna mfadhili wowote tunawaelezea. Sasa hayo mambo yote ambayo tunawaelezea ni ile hali ya kujitoa ama kueleza ya kwamba nimefanya hivi na haya ndio nimeyazingatia, kwa sababu sheria ambayo tunayataja yanataka mtafiti wowote aeleze ni jinsi gani umefanya utafiti wako na zile sampuli ulitoa ni wapi.
Ndio.
Kama ulitoa sampuli yako pengine katika orodha fulani ueleze, na hayo tuna
Kwa hiyo inakuja katika yale yale ambayo profesa anazungumzia hapa. Sheria zipo lakini hazifanyi kazi, kwa sababu kama sheria zipo na zinafanya kazi itakuwa ni muhali sana kwa baadhi ya taasisi hizi za mlango wa nyuma kuja na data na kujaribu kupotosha fikra za watu. Prof, acha nije kwako kabla hatujaangalia baadhi ya kauli za Wakenya. Kuna hili suala la demokrasia na kura za maoni, kwa sababu nataka niamini kwamba kura hizi za maoni huwa zinalenga kuchochea demokrasia ule ukuaji wake. Unadhani kufikia sasa katika kiwango cha demokrasia ya Kenya tumeweza kupata huo uwiano wa kura za maoni na demokrasia, ukuaji wa demokrasia?
Nafikiri hatujafikia viwango hivyo. Kuwiana kwa ukuaji wa demokrasia pamoja na kwamba kuchangia kura za maoni, kuchangia uhusishaji. Unajua kura za maoni inafaa kuchangia zaidi uhusishaji wa wananchi katika maoni na hivyo hivyo katika usimamizi na sera nchini Kenya au nchi yoyote ile. Lakini ilivyo kwa sasa kama ambavyo nimesema, nafikiri bado hatujafikia viwango hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ya utekelezaji uliopo wa sheria na taratibu zenyewe. Kwa sababu hakuna usimamizi unaofaa kuhusiana na kampuni na watu binafsi ambao wanafanya taratibu hizo na kutoa data na takwimu kuhusiana na kura za maoni. Nafikiri kwa sababu ya uborongaji na jinsi ambavyo inavyofanywa bila usimamizi unaofaa, hilo ndilo ambalo tatizo ambalo tunalo kwa sasa. Kwa sababu kama vinginevyo unavyofanya, kwa mfano sasa hivi unataka kujua watu wanasema nini. Hiyo ni aina ya maoni, kwa sababu watu watatu, wanne, watano watatoa maoni yao.
Ndio.
Lakini kwenye data hizi watu wengi zaidi wanahusishwa. Utaona kwamba baada ya miezi miwili mitatu utakuwa umefikia ile data ambayo kampuni kama Infotrak inafikia watu 2000, watu 3000. Na hiyo sasa inachangia zaidi, na ndo sababu tukija hapa tunachangia zaidi mchango, watu wachangie, sisi tutoe maoni, demokrasia viwango visonge mbele. Lakini tatizo lililopo wakati ambapo usimamizi si sawa, na taratibu zilizopo haziwekwi wazi, kampuni hazisimamiwi vizuri, inakuwa kwamba mchango wa sayansi kama hii haupo mzuri. Na nafikiri itafaa wale ambao wanafaa kusimamia taratibu zilizopo na utekelezaji wa sheria hii waweke mikono na miguu yao chini, ili wakati wowote wanapoona, hasa kwenye media hizi za kijamii, nafikiri ndipo ambapo uborongaji huu upo zaidi.
Ndio.
Zile ambazo zinakuja kutangaza, wajua kwanza wanapotangaza wanaulizwa maswali, data umeitoa wapi, kwa mfano ulihusisha kina nani, watu wangapi, jinsia gani, viwango vya elimu, ni kina nani ambao waliojiwa na mambo kama hayo.
Ndio.
Inakuwa rahisi, wazi unakuwa. Lakini wakati ambapo tunaamka kuambiwa kwamba sijui nani akasema hivi kwenye magazeti na runinga, inakuwa kuna walakini, manake hatuwezi kuuliza maswali tukaweza kujua kutathmini kwamba hii imefuata taratibu au haikufuata.
Ndio. Asante sana. Tuangalie tu baadhi ya kauli za Wakenya kuhusiana na mazungumzo yetu hapa studioni. Unaweza kupata baadhi ya michango yao kwenye runinga. Tunaye huyu hapa. Tulikuwa tumekuuliza mtazamaji, je, kura ya maoni inaweza kuathiri vipi mkondo wa uchaguzi? Na unaona hapo kuna huyu hapa Barak ya anasema inapoonyesha mshindi mara kwa mara, inakuwaje kushindwa kwa debe? Hapo ndipo kunakuwa na shauku. Mwingine hapo Amson Amanya anasema kura ya maoni hueneza uchochezi kwa wananchi, na kwa wakati mwingine baada ya aliye juu katika kura za maoni kubanduliwa na yule aliyeonekana hafifu, haswa huchochea amani kwa wananchi. Asante sana. Mwingine tunaona huyu hapa Masi Martim anasema inafaa watu kujiapisha, anafanya watu kujiapisha wajameni. Elizabeth Mwende anasema how do you collect data from less than 2000 Kenyans, halafu mnatuambia that's the position of majority of Kenyans. Yupo mtafiti hapa atakujibu. Na mwisho kabisa Benson Kirigwi anasema hii ni propaganda, 9th August ndio msema kweli. Asante sana. Tuchukue hapo hapo John Vin, inawezaje kwamba watu 2000 au chini ya 2000 wakaakisi maoni na mtazamo wa Wakenya milioni 25 ambao wameandikishwa kama wapiga kura?
Bwana Tom Wolf alisema ya kwamba ukienda kule kwa daktari na amekuambia una ugonjwa fulani, utaamini hayo kwa sababu amefanya utafiti kwa kiwango fulani. Hatuwezi tukazungumza na kila mtu. Jinsi hata siku ya kupiga kura, saa hii tuko na milioni 21 wapigaji kura, lakini idadi kamili ya Wakenya tuko milioni 50 na hata kwa baadhi ya watu ambao pengine wamefika umri wa 18 na zaidi, tuko karibu milioni 30 na kitu.
Ndio.
Watu 2,000 ni kiwango cha juu zaidi, na pengine Prof atakubaliana na mimi kwa sababu Tukiangazia hata zile demokrasia ambayo yameendelea zaidi kama Marekani, huwa wanahoji tu watu 1,000 na watu 1,000 inakupatia ile kitu tunaita kiwango cha ukosoaji ama margin of error ya 3%. Na ukizungumza na watu karibu lucky, not lucky but 2,000 itakupatia kadri ya hiyo margin of error ya 2%. Kuhakikisha kwamba ninapozungumza kuna ile uwezekano wa matokeo yangu ikizidi na 2% ama ikiwa inaweza pungua na 2%.
Kwa lugha ya mwananchi wa kawaida ambaye haelewi istilahi hizo za kisayansi, unachosema ni kwamba tuchukulie mfano huo utafiti wa TIFA ambao ulifanywa jana. Kama ulizingatia taratibu zote za kisayansi kwa ajili ya utafiti huo, kama kweli uchaguzi ungefanyika jana, hayo ndio ingekuwa matokeo?
Hayo ndio yangekuwa matokeo, na tunasema siwezi nikayapuzia kwa sababu ni kampuni ambayo pia tuko nao katika ile usawa na tunajua tunashinda nao na tunajua baadhi ya watu ambao wako katika kufanya hayo kazi.
Mnashindana nao.
Unajua sasa msomi na msomi hawezi mkakosoana kwa sababu unaelewa jinsi mtu anavyofanya kazi. Naweza sema inaweza kuwa hivyo kwa sababu tumeona juzi tu wagombeaji wa urais wametangaza wagombea mwenza.
Wagombea wenza.
Ikawa sasa nchi imechakachua katika ile hali ya tunajua mwelekeo ni upi. Na wangefanya hivyo, mi naweza sema ingetokea hivyo hivyo.
Aha.
Na tuulize tu tukijibu yule mtazamaji amesema pengine baadhi ya utafiti ni propaganda. Haiwezi yakakuwa hivyo. Kuna baadhi ambazo ni propaganda na hayo tumeyachanganua tukasema zile ambazo huwezi utawauliza.
Ndio.
Unajua sasa ukitangaza kitu tunaweza sema NTV wako sehemu fulani, tutawapata jumba fulani. Lakini ukipata tu maoni yametolewa na ukijaribu kutafuta hawa watu wako na ofisi wapi?
Imekuwaje? Hauwapati kwa haraka haraka jamani, manake muda unakwenda sana.
Sawa.
Kabla sijampatia nafasi Prof kutufungia, mapato ya taasisi zenu hizi, nyinyi mnapata vipi mapato yenu?
Sasa mapato yetu tuna kazi nyingi tunafanya. Tunafanya utafiti ya masoko ambayo tena inachangia asilimia kubwa ya mapato yetu.
Kwa hiyo mnafanya utafiti kwa
Bidhaa tofauti tofauti, tuseme kampuni kama yenu tunawafanyia kazi, tunafanyia kazi kuuliza watu, je, mnatazama NTV na
mnalipwa na zile taasisi ambazo mnafanya utafiti.
ndio.
So inawezekana pia wanasiasa ambao mnawafanyia utafiti wakawalipa,
Wanasiasa wakija na tuseme wamekuja wanataka wafanyiwe utafiti yao, tunawafanyia.
lakini sio hii ya vyombo vya habari.
Hapana. Sasa tukimfanyia, tuseme kama wewe ni mwanasiasa unataka ujue jinsi unavyofanya katika sehemu yako, tuseme constituency yako ni NTV sasa tutakufanyia kazi na tukupatie matokeo yako.
Aha.
Sasa jinsi utakotumia hiyo sasa sio shauri yetu.
Tutakavyotumia. Hiyo ni shauri yako. Asante, tumalizie Prof, manake kuna uwezekano wa tafiti kama hizi zikatumbukiza nchi hata katika machafuko wakati wa uchaguzi. Ukimalizia.
Ukweli upo kwa sababu inaweza kuwa kwamba watu wana imani fulani kwamba Salim Swaleh ndiye ambaye atashinda. Kwa mfano utafiti ukitokea, wanaona Salim Swaleh amepewa zake 25% na wana imani thabiti kwamba Salim Swaleh ndiye ambaye anaongoza pakubwa. Wanafahamu kwa jinsi ambavyo walivyo na wanawasiliana na watu wengine. Kwa hiyo kidogo inaweza kuleta tofauti na tatizo, na hilo nafikiri ndilo ambalo linaleta tatizo kubwa kwa upuuzaji, kwa sababu wakiona kwamba Salim Swaleh amepewa 25 na wanajua kwamba huu ni uongo, alafu baadaye wakapata kwamba Salim Swaleh kwa hakika amezoa zake 65 ndiye mshindi. Sasa unaona taratibu kama hizo zinafanya watu waanze kusema kama alivyosema huyu mwenzetu kwamba ukweli utapatikana tarehe 9 Agosti.
9. Yeye haamini haya mambo.
Haamini haya mambo, lakini nafikiri tunachosema ni kwamba ni sayansi, lakini imevamiwa na wezi na wakora wengi ambao kwa wale wanaofanya kazi nzuri kidogo hilo doa linawapaka matope wale wote, Na nafikiri ni muhimu kwa kampuni hizi ambazo zinafanya kazi nzuri kuja mbele na kusema hizi ndizo taratibu ambazo tunatumia na takwimu zetu ni sawa sawa.
Wote.
Idadi, unajua kuna taratibu ambazo tunasema, kwa mfano idadi ya watu ambao walihojiwa, walihojiwa wapi, jinsi yao ilikuwa vipi, elimu yao ilikuwa vipi.
Nadhani pengine pana haja ya kuwa na kama chama hivi kwa ya taasisi hizi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wana
Ikawa kwamba kila wakati wanahamasisha umma na kusema kwamba taratibu zetu ndizo hizi, wale wengine ambao wanataka kuharibu tafadhali wakae kando ili tuheshimu kazi hii.
ambao hawafuati wakae kando. Asante. Shukran sana Prof. Tungependa kuendelea mpenzi mtazamaji, lakini muda haunasi. Tunapaswa kuondoka kwa ajili ya kupisha matangazo yetu ya NTV at 1. Nitoe shukran za dhati kwa Profesa Hezron Mogambi, mhadhiri mwandamizi wa Chuo Kikuu cha Nairobi, na vile vile ndugu Wanyingo Jovin ambaye ni mtafiti mwandamizi wa siku nyingi na mwenye tajriba pana kutoka taasisi ya Infotrack. Vile vile nimshukuru Tom Wolf kwa kuchukua muda wake na kuzungumza nasi. Mimi ni Salim Swaleh na kutakia dhuhuri njema. Kwaheri.